Changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Najua hata sisi tumepitia changamoto.
Ati anasema yeye ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani.
Tusi rais, Gen Z wamemuinukia hawa na watafurugana mpaka kifuruganike kabisa. Shida ilianza Kasarani.
Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao.
Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu. Alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya
Mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua?
Yeye ndio sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kasi yangu.
Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Nilikuwa na shida
I'm sorry, what?
ya kuanga, nimekuwa maisha ya kuhangaika, wasiwasi. Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Najua hata sisi tumepitia changamoto. Weka mkono hapo wewe.
Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao.
Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu.
Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao.
Sina makosa afande.
My God.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake.
I can't accept that.
Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi nawaambia leo, nawapatia notice, wasione wao peke yao wana mdomo, hata sisi tuna mdomo. Wakituletea noma, tutawaletea noma mbaya sana my friend.
Tutapiga hiyo matako yako tek.
Yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Bwana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga vile mnadhani.
Majenzi mko?
Yes sir.
Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta?
Umekucha.
Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache Nirudi kwa upinzani sasa nichukue kazi yangu. Wewe mwenyewe umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ukulete ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu. Tume bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka unasema ati oh, Raila amefanya hii, sijui president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep. Kama angejaribu hiyo ya wanawake, hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa hata ya wanawake, ya wamama, hawezi chaguliwa. Sasa yule mtu ndio anatembea ndani ya town, acha anasema yeye ni ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani. Sisi ndio iko na password ya upinzani. Tulipata kutoka Jaramogi, tulipata kutoka Masinde Muliro, tulipata kutoka Baba Raila. Sisi ndio iko na password ya upinzani hapa Kenya. Mtu kama ile sasa mnaweza kubali ati tuongozwe kwa upinzani na mtu aina hiyo? Mtu anakula kondoo ya watu. Kondoo tena ya jirani yake. Hajakula kondoo hata yangu ya Migori, ya jirani yake, mtu jirani yake, unakula kondoo yake.
Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe.
Juzi tukifanya maandamano.
Tunakuonea 18.
Unajua leo nilisikia ati watu wanataka kufanya maandamano. Mimi nimenyamaza jana usiku nikalala. Mimi natembea na mkubwa ya maandamano hapa town anaitwa Gaucho yuko hapa. Maandamano yao yanaweza fanyika na Gaucho yuko hapa Kilgoris. Tunakula nyama hapa kwa sasa maandamano gani? Kwa hayo, Mheshimiwa Rais, bila kupoteza wakati, mimi sitaki mwelekeo ya upinzani ipotee katika nchi yetu. Kama hawana uongozi ya maana, hatuwezi kuongozwa.
Wanatusi rais, Gen Z wamemuinukia hawa na watafurugana mpaka kifuruganike kabisa. Shida ilianza Kasarani wakati the former president alikuwa anapeana uongozi, yeye aliwapatia vifaa vya kuongoza, akawapatia jora, inaitwa jora, ile kisu, akawapatia katiba, akawapatia kila kitu, lakini hakuwapatia roho.
Unajuaje?
Hakuwabarikia uongozi, hakuwatemea mate, akawapatia rungu, akawapatia tu vifaa vya dunia hii. Ndio naona walipoenda Embu, Uhuru Kenyatta akatokea, watu waliona tu rais ametokea, wakaona huyu mwingine ni kama si rais, maana huyu hana roho, kwa sababu walikuwa wamegombana, wakatusi, wakafanya nini, naye akafunga roho, akawapatia vile vifaa, na hata akakataa kupitia State House. Sasa unaona kwamba ndio unaona kwamba roho ya kuwapitanisha na wananchi inapitana namna hii, watakorogana, wanabutakiana, wanatusiana, wanafanyana kila kitu because there was no handing over ile proper ya kiroho. Kwa hivyo alimpatia kisu, akampatia katiba, akampatia kila kitu, akamfungia hanga. Na katika wale majamaa ambao wanatawala saa hii, sio kwamba hawajui kutawala, sio kwamba hawana ujuzi, lakini unaona wanakorogana na wananchi. Yaani ndio unaona kwamba mkubwa akisema hii ni hii iende, watu wanapinga. Yaani ni kama kwamba inakuwa hivyo, inapitana.
Kwetu ni uko chini yote Malipikondo.
God have mercy.
Pina.